Kata nne, jumla tupeleka gari tano. Baadaye zile gari mkurugenzi tulikuwa hatuelewani, ambaye amehamisha juzi. Ikiwa gari imemaliza tu hata service ya oili, anaenda na ipaki hata mwaka mzima. Kwa hiyo nikaona hakuna sababu ya kumpelekea tena vile vitu kwa sababu hana akili ya kutunza zile mali. Nikaamua kusimamisha, lakini nadhani baada ya wiki mbili tayari sasa tunaandaa kwenda kufanya makabidhiano.
Wewe na mkurugenzi mpya mmeshaonana sasa?
Hatuhitaji kuonana, mimi nimeshapata CV, mimi naona CV tuna utendaji wake wa kazi huko alipotokea. Mbili hizi hapa. Hii gari hapa ni milioni 100. Hii hapa ni milioni 80. Ziko full tu imeandikwa pale. Sasa ukilinganisha maneno yanayozungumzwa na hali halisi kazi. Mimi similiki nyumba tu, namiliki mpaka ndege. Sasa sijui na yenyewe nimehonga na nilikuwa nayo kabla hata ya biashara ya bandari. Sasa ni vizuri akajitathmini tu, sihitaji kujibishana. Kwanza ni mtoto wangu, mimi umri wangu ni mkubwa na mimi si mtu wa mitandaoni. Kwa hiyo akinichokoza mimi, tunajuana vizuri, tunajuana vizuri wote wanasiasa, sisi tunajuana. Sitaki kusema madhaifu ya wenzangu, lakini si vizuri kumsingizia mtu na sijitetei. Na swala la VAT, ukiuliza watu wa jimbo la Geita vijijini, mimi nimeanza udiwani mwaka 2009 ndo nilienda nikawa diwani mwaka 2010. Nilikuwa na Vogi mpya ya dukani. Vogi mnazotamba nazo sasa hivi nimenunua 2010. 2012 nilikuwa na V8 mpya ya Toyota. 2016 nilikuwa na V8 na zote zipo. Sasa swala la gari mimi sio issue. Hayo ni maisha yangu. Naweza kukosa vitu vingine. Mungu naye hawezi kukupa vyote. Anakupa degree, anakupa na V8. Ni vizuri ukajitathmini. Wewe unahangaika na degree, mimi nabeba miwa kichwani. Wewe unahangaika na cheti, mimi napiga kiu. Mimi nina maisha yangu, nimehaso. Nimekaa Korogwe, watu wa Korogwe wanaweza kuwa mashahidi. Nimekaa Mwanza, watu wote wanajua. Nimekaa Kariakoo, nimepiga oya oya, nimeuza Kibororoni. Sasa usifikirie mimi unanionea tu bungeni ukanitathmini ukasema nimepata maisha bungeni. Hapana. Nina mali ya halali na ninalipa kodi. Hata hiyo gari anayoisema, risiti ninayo hapa. Nimelipa kodi ya halali. Sikutaka hata kutumia exemption. Ningetumia exemption ningesave milioni 100 na kitu. Nimelipa yote, mimi sikutaka hayo makorokoro ya serikali. Lipa keshi ka. Anaweza kwenda Toyota akajiridhisha hela zilitoka wapi, zina historia. Sisi tuna familia, tunakaa, unaweka budget au sio? Wewe budget yako unamalizia kwenye mabando. Sasa utanunua gari lini? Unaendana na wakati. iPhone 14 unayo, 15 unayo. Wenzao tunatumia simu miaka miwili, miaka mitatu. Sasa hivi ni vitu lazima nyinyi wasomi mjibane ili mfikie at least kwenye haya malengo mnayofikiria kuyafikia. Na ndio maana mimi nasema kwa ukichukua wafanyabiashara wote Tanzania, wakubwa na wakati, wanatushangaa sana kwenye huu mjadala. Yaani ni mambo ya ajabu, unapata fursa unaipiga mateke. Ni sawa na mtu anakuja kuwekeza hoteli Dodoma, unaanza kumwekea vishawishi, vikumbo. Mimi mwenyewe hapa tulipo hapa, wakati nimemaliza uwekezaji nililetewa faini ya shilingi milioni 80 na watu wa mazingira kwamba nimeharibu uoto wa asili. Nikawapeleka mahakamani kwa mimi sijui, mimi miti haina faida kwangu. Kwa hiyo mimi nikienda Dubai sijawahi kuona miti, naona maua tena artificial. Hata ukienda London unakuta minazi barabarani. Nani, yani ni ujinga na ubovu wa kutokufikiria. Tunadhani mpaka leo mvua inaletwa na mvua. Huko Dubai mvua inanyesha, kuna mti huko wapi? Huko nchi za Misri huko kuna miti, kuna maua. Sasa ni watu wanatakiwa wasome, mtumie taaluma yenu na kuliumbisha taifa. Ndio hili tatizo linaloshindana, tunakuwa na wasomi mliokaririshwa. Yaani hamwezi kungamua kama tuko kwenye mtego kwa sasa, kwamba nchi ambazo zinategemea bandari zinaona kabisa Tanzania ikifanya hivi tumeua soko letu. Wanachomeka, kuna waleta visenti, kuna wanunua mabando, kuna wengine wamesafirisha, wameenda Sweden, wameenda wapi, wanafanya na press wako Ulaya, ni hela zake yule ametoa wapi? Sasa mengine tusije tukafukuliana kwa sababu wote watoto wa kitaa. Tunajua mpaka miamala zinatoka wapi hela, tunajua. Mimi nimefungua kidogo tu, wakiendelea kunichokoza mimi nitajua. Hata hizo ziara nani anawa finance kuwapa hela. Maneno mengi tu, wenyewe ndo wala rushwa namba moja. Watu waache kama bunge tufanye maamuzi yetu. Sisi tumeaminiwa na wananchi. Mimi sijachaguliwa kwa magendo kificho, hata waweke nani nampiga tu. Labda Mungu aingilie katikati kumchukua. Kiti changu sitoki ngo, bado nimo. Sinafanya kazi, au sio? Lakini watu wenyewe hao wanafanya ziara, wengine wanaruka na helikopta. Hela zinatoka wapi? Au wanataka tufungue maneno hapa? Jeshi la nchi kavu na la angani Na hela mnatoa huko Sweden, ni nani kalipa hela? Mnataka tuongee, msituchokoze. Tuiache serikali ifanye kazi yake. Mimi najiamini kwa 100%. Nasikia wanasema wabunge wasirudi. Mimi narudi jimboni kwangu tarehe 2, mnisubiri. Na wananchi wangu wananisubiri kwa hamu, kwa sababu mimi nasema ukweli. Tunasumbuka na watu anakaa Longido, anakaa huko wapi, hajui bandari ikoje, hata container ukimuuliza linabebwaje hajui. Watu wamepandikishwa tu, watu wanachati tusiuze bandari. Wewe bana, sheria hii. Kwani Rais Samia atakaa milele? Sasa tamaliza miaka 10 naye atakuwa raia kama sisi hapa. Kwa nini atengeneze vitu vibovu? Ni lipi ambalo serikali ya Tanzania imefanya vyama vya upinzani na watu wengine wasioitakia maendeleo Tanzania wakaunga mkono kwa 100%? Tuliingia hivi hivi. Kwa hiyo mimi na imani tuache twende mbele. Tumwache rais aende mbele. Mimi sio mpingaji. Hakuna jema. Yalipopanda mafuta rais aliongeza bilioni 100. Nyie waandishi wa habari hamkuona mbwela zilivyopiga. Hela zinachukuliwa, hazijapitishwa na bunge, rais akafumba masikio. Si ndio? Tumevuka tumeenda. Na hili nalo litapita. Wala hamna shida. Bandari tunataka bandari ya kisasa, tutoke kwenye digital black, kwenye analog blaza, twende kisasa. Tuna watu 900 wameajiriwa, tunaenda kuajiri watu 8,000. Bado unapiga kelele tu blaza. Au niwaonyeshe picha bandari inavyotembea huko? Nikuonyeshe.
Tuonyeshe mheshimiwa, tuonyeshe.
Kwa mheshimiwa, wakati tunafungua hapo, ni utekelezaji wa ahadi zako za uchaguzi.
Hizi ni ahadi za mfukoni kabisa. Nilisema nitanunua magari na nimenunua. Nina hospitali ya kutembea, iko lori, lakini na ambulance 4 tayari nimeshapeleka. Kwa hiyo hii sio mali ya mtu, ni mali ya kwangu mimi mwenyewe. Naweka mafuta, nalipa na dereva. Ngoja nikutafutie hapa.
Sija akajichanganya kwa utalipua magoli.
Ah, wao endelee tu. Sisi wote wa kitaa.
Akate. Mama.
Hii ndo bandari tulienda kutembelea. Hakuna mtu hapo, ni mtu anaendesha hizo, control iko juu huko kilomita 6. Unaona? Meli kama 9 zinashusha. Unaona? Hamna dereva, unaona mtu hapo? Sasa tukizungumza, mimi nimeona kitu kama hicho hapo, niamdikia kuja kutoa makontena kwa kuchora na karatasi. Unaona mitambo hiyo?
Waziri, unaona mitambo?
Naona. Bandari inaendeshwa kwa system, watu wachache. Unaona hizo zote ni mashine zinapakua, wala hamna dereva. Bado na wewe unakuja kusubiria mpaka upuliziwe filimbi, shusha pi. Mambo gani hayo? Tubadilike.